Naam, taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na striker wa Young Africans Sports Club Fiston Kalala Mayele ameamua kuachana rasmi na Young Africans Sports Club. Hii tunaweza tukasema kwamba kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, tunaweza tukasema Fiston Kalala Mayele ameamua kuachana na Young Africans Sports Club. Ameposti picha akiwa airport kwenye ukurasa wake wa Twitter, alafu akawa ameandika Kifaransa pale na mwishoni pale akaandika mpaka wakati mwingine, akaweka emoji ya kushukuru halafu na emoji ya bye bye. Awali Young Africans Sports Club walikuwa na mvutano kidogo na Fiston Kalala Mayele, hususan kwenye swala la maslahi, kwa sababu Young Africans Sports Club ilitaja dau ambalo Mayele hakuridhia. Kuna klabu ambayo ilitaja dau kubwa zaidi wakati ikimhitaji Mayele. Kwa Mayele aliamini kwamba akikaa meza moja na viongozi wa Young Africans Sports Club akiwapa ofa yao, basi wanaweza kumsikiliza na akasalia kubakia Young Africans Sports Club. Lakini inaonekana Young Africans Sports Club wameshindwa kukilipa hicho kiwango ambacho Fiston Kalala Mayele amekihitaji. Kwa hiyo wanaamua kuachana naye. Of course Mayele sio mtu wa utani, sio mtu wa kutania tania labda. Kwa hiyo hiki kitu inawezekana ni kweli. Na of course kama anaondoka, anaondoka kipindi ambacho ni pre-season. Wengi wetu tunajua kipindi cha pre-season na wachezaji wanakuwepo kambini, ndio muda ambao wanatumia kujiandaa kwa ajili ya ligi kuu pamoja na michezo mingine ambayo inakuwepo mbele yao. Kwa hiyo likizo imeisha, ni muda ambao klabu yao iko kambini inafanya mazoezi na vitu kama hivyo, lakini manake akiwa anaondoka muda huu, manake ni dhahiri kwamba amemalizana na Young Africans Sports Club. Kama Mayele anaondoka, basi sisi tunamtakia kila la heri, na ametuonesha kitu, ametufundisha na tunashukuru kwa mchango wake. Amewainspire vijana wengi na amekuwa mchango mkubwa sana kwenye ligi kuu ya NBC pamoja na shirikisho pamoja na michuano mingine ya kimataifa ambayo Young Africans Sports imeshiriki kwa namna moja ama nyingine. Kwa heri